Ukienda Madrid unaambiwa Champions League ipo.
Ukienda unasikia?
Uhakika.
Ukienda kwa shabiki yoyote au mwanachama yoyote wa Yanga, hamna asiyependa kwamba Yanga angalau hamna afike nusu finali au afike anakotaka kufika. Lakini ukimuuliza mwanangu yote akakwambia anataka kwenye makundi, kwa sababu makundi tushapita. Kumbuka msimu mmoja tumepita hapa, tumeenda kucheza robo finali, ndio tunatolewa na Mamelodi kwa goli la michongo, ndio kutoka kwenye penalti.
Alikuwa goli tena lile.
Alikuwa goli ndio. Tulilalamika, si ndio anakuambia kama juzi wanavyolalamika na sisi tulilalamika. Sio goli, kishakuwa sio goli, sio goli. Ila nakumbusha tu. Kwa hiyo kama tulishaenda tukacheza mpaka robo finali, ina maana kama sasa hivi ukisema turudi tena tuseme tunataka makundi, inakuwa sio kweli kwa mwana Yanga yote. Ila kwa sababu naamini viongozi wangu kuzungumza wanatafuta makundi, ile ni kupunguza pressure kwa wachezaji wa relax. Lakini naamini kwa matamanio yangu, nazungumza ndani ya maiki, sisi Yanga lazima tufike nusu finali. Uhakika nao, kwa sababu kutokea kwenye usajili tuliofanya, unakata wachezaji tuwaingiza ni wachezaji ambao ni wa kimataifa. So achana na mambo ya ligi. Sasa hata ligi unaweza ukatumia hata kina Nkane na ubingwa ukabeba. Sasa mna mpinzani ndani. Tusha dominate kwenye ligi yetu, makombe tushachukua, mtani tushamfunga mara 6. Kwa hiyo hapa tunachokitafuta sisi ni klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye usajili wa kina Dumbia, unaita Ekua, kina Conte pale. Kwa hiyo hao wachezaji wote wameletwa kwa sababu ya malengo ya kutaka Young Africans twende mbali kimataifa. Na nawaamini usajili tuliofanya, mimi hapo kwenye makundi tunapita.
Kwenye makundi tunapita.
Tunapita kabisa.
Wakanda na Nsajigwa, nikianza kwako kwa Wakanda. Tumezungumza Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Hawa wote waenda kuitafuta record ya kutafuta hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF. Simba na Yanga wao tayari wamekwisha kuwepo, na ukiangalia aina ya sajili namna ambavyo wanajiandaa ni kwa ajili ya kufanya vizuri huku juu. Target zao zinazungumza tofauti. Kuna mmoja anazungumza kwamba makundi kwanza afu atapiga hesabu. Kuna mwingine anasema anaitaka nusu, kwamba wachacheza sana robo, tunaitafuta nusu. Kwa aina ya target ambazo wameziweka, ni kwa kiwango gani ni uhakika kuzifikia? Lakini swali binafsi la Yanga ni fair aina ya target ambayo wameiweka au walipaswa kuweka zaidi?
Kwa upande wa Young Africans, uhakika ni makundi, of course. Yani wao kusema kwamba wanataka makundi, mimi naweza nikawapa asilimia 99 kufika makundi. Hiyo moja naiacha kwenye na kuheshimu sana mpira wa miguu. Naiacha hiyo asilimia 1 in terms of itatokea surprise yoyote hapa katikati. Lakini wana asilimia kubwa sana kufika makundi. Kusema kwamba ni target fair inategemea na objective za wao kama taasisi.
Kama taasisi.
Objective ya taasisi kuna muda inaweza ikawa ni wanawaza kwenye picha kubwa, lakini ukishakuwa unawaza kwenye picha kubwa huo unayagawanya malengo yako katika vipande vingine vidogo vidogo. Kwa sababu huwezi ukafika nusu kama ufiki makundi. Huwezi ukafika fainali kama hujafika nusu fainali. Kwa hiyo yawezekana kabisa katika kuiwaza picha kubwa, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji wanaowasajili, Yanga hajasajili wachezaji wa kuishia hatua ya makundi. Yanga hajasajili wachezaji tu wa kwenda kushiriki kimataifa then kutoka. Yanga amesajili wachezaji ambao wanaamini wanaweza kumsaidia kuattain kitu fulani ambacho hawajawahi kukiattain hapo awali. Lakini sasa katika safari ya kwenda kukitafuta hicho kitu, kuna muda unayagawanya malengo yako. Kwanza nifike makundi, halafu niangalie sasa baada ya kufika kwenye haya makundi ni mpinzani gani ninayekutana naye. Kwa sababu unaweza ukafika makundi, kwenye kundi lako una Ahli, kwenye kundi lako una Pyramids, kwenye kundi lako labda una Mamelodi Sundowns, kwenye kundi lako humo humo sijui una nani mwingine ambaye ni mkubwa Afrika.
Labda kwenye eneo hilo, kwenye eneo hilo. Labda swali la ambalo kwa nini yani kwa hiyo daraja la Simba na Yanga kimataifa ni kwa nini huyu? Of course najua umetaja kwamba kila taasisi inakuwa na target zake. Lakini hizi timu zinapokaa hasa vijiweni, kuna level ambayo wanashindana. Kuna time Simba anasema mimi nipo juu ya Yanga.
Of course.
Na muda Yanga anakuambia bwana mimi nipo juu yako. Kwenye eneo kama hili kwamba kwa nini huyu aseme nusu afu huyu aje na makundi.
Makundi.
Maana yake tuseme kwamba Simba kwenye pointi hii watakuwa na ule msingi wa kwamba sisi tushajipambanua, yani sisi hiyo sio level yetu. Kwa hiyo Simba anaposema mimi mkubwa kimataifa kwenye hizi target ndio inaweza kawa inawatofautisha pia.
100%. Yani ukiangalia Simba wana confidence kwamba wameshafanya the impossible.
Makundi tunajua namna ya kuishi.
Wameshafika. Kuna muda kwenda robo finali kwao tena si story. Wanaenda robo finali Simba katika hatua ambazo hamna anayewatabiria wao kwenda hatua ya robo finali, lakini wanafika kwenye hatua ya robo finali hata katika misimu ambayo hawana kikosi kizuri.
Kwa hiyo Simba ni mkubwa kuliko Yanga kwenye experience ya
In terms of experience ya kimataifa, yani no doubt Simba ana experience kubwa kuliko Young Africans katika kipindi hichi.
Kwa hiyo Simba yupo sahihi kuweka target ile na Yanga yupo sahihi kuweka target Kwa hiyo vijiweni wasiuane.
100% kwa sababu Mara zote ambazo Simba anafika kwenye michuano ya kimataifa hamna Ni robo finali.
Robo finali.
Yaani hapo ndo Simba amekwama, ni robo finali. Sikumbuki kama kuna msimu wa hivi karibuni Simba ameishia makundi.
Simba ukiachana ile kutolewa awali kipindi kile.
Yes, ukiachana na kutolewa awali.
Akishaingia makundi hajawahi ishia.
Akishaingia makundi huyu mwamba ni robo finali miaka yote.
Iwe shirikisho iwe klabu bingwa.
Iwe yes, ni robo finali miaka yote. Kwa hiyo huyu anayo hiyo haki ya kuambia watu wake kwamba jamani, tumeshafika robo finali sana. Hapa robo finali tushai kukutana na mpinzani ambaye ni mkubwa sana kwetu. Tushai kukutana na mpinzani ambaye ni wa kawaida kwetu. Tushai kukutana na mpinzani ambaye tunaendana naye hadhi. Tushai kukutana na mpinzani ambaye ni wa daraja la chini kuliko kwetu, lakini tumeishia hapa. Kwa hiyo tayari una huo mjumuisho wa experience kadhaa ambazo unajua sasa msimu huu na manuva vipi. Tayari umeshatolewa robo finali miaka hii yote, unajua kabisa nimekwama mwaka fulani hapa, mwaka fulani hapa, mwaka fulani hapa. Mwaka huu ni rectify hivi ili niweze kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo Simba nayo hiyo haki ya hivi sasa kufikiria hatua ya nusu finali, kwa sababu kumanuva kutoka kwenye hatua za awali kwenda makundi, makundi kwenda robo finali, huyu mwamba ameshafanya hivyo vitu sana. Kwa Young Africans wao inauia ugumu kusimama na hizo guts, kwa sababu msimu uliopita ambapo yawezekana ni moja kati ya misimu ambayo walitakiwa kufanya vizuri, anaishia makundi. Ambapo sababu za kuishia makundi unarudi kuangalia sababu nyingi sana zinaweza zika reflect kitaasisi kwa namna ambavyo walishindwa ku manuva kutoka kwenye kocha mmoja kwenda kocha mwingine kwa haraka, wakajikuta kwamba katika hiyo kipindi cha transition wamekutana na wapinzani wagumu. Mechi ya kwanza anakula chuma mbili, wanaenda katikati ya msimu wanashindwa kumfunga MC Alger, ambaye baadaye MC Alger kwa uwezo wao wanakuja kwa mabingwa wa ligi ya Algeria. Kwa hiyo kwangu mimi nikiwaangalia hivi sasa Young Africans, wao kupunguza expectations ni vizuri, kwa sababu hawajawahi kuwa na guts za moja kwa moja za kusema kwamba sisi kutoka makundi kwenda robo finali ni uhakika, kwa sababu hata kwenye msimu ambao tuliamini wana uwezo wa kufanya hivyo waliishia kwenye hatua ya makundi.
Ni uhakika. Makundi.
Lakini kuna misimu ambayo Simba yeye tunasema bwana, huyu amekutana yupo kwenye kundi gumu, lakini mwamba anawaambia hold my beer, let me show you.
Let me show you.
Chuma kinafika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kuweka hizo objective wako sahihi, lakini Young Africans kuweka objective zao hizo za kiwango hicho pia wako sahihi.
Nsajigwa, labda kimazingira, nani unamwona na timu ambayo inaweza ikafika mbali kwa maandalizi haya awali? Bado tutaona kadri mashindano yanavyokuwa yanaenda, tunajua kuna mabadiliko, lakini kwa mazingira ya saizi so far nani ambaye unamwona na uhakika?
Kufika mbali mbali wapi sasa?
Kufika mbali. Of course, kwenye mashindano yote kufika mbali ni kuwa bingwa. Lakini kuna zile stage.
Au Nsajigwa anataka kumwambia mbali Sayuni.
Nataka nijue level ipi bado finali, Kondi.
Okay. Mwenye timu ya uhakika kushindana kwenye stage ya Champions League.
Wote wana timu ya uhakika, wanatofautiana sehemu ndogo sana. Na ujue Yanga inawezekana na timu nzuri kiwanjani, lakini sasa anazidiwa eneo moja tu na Simba kwenye namna ya kuziendeza mechi za kimataifa. Hapo ndipo ambapo wanaachwa nyuma. Kwa sababu haitoshi tu kushinda michuano ya ligi ya mabingwa kuona timu nzuri kiwanjani. Yaani ingekuwa hivyo basi msimu uliopita Ahly asingetolewa na Mamelodi. Ingekuwa hivyo Mamelodi asingefika finali msimu uliopita ya Champions League, kwa sababu hakuwa na kiwango kizuri kiwanjani. Lakini kwa nini alifika? Ni kwa sababu alikuwa na watu wa maana nyuma, kuanzia nje ya uwanja mpaka kocha mkuu mwenyewe msimu uliopita ndio kucheza finali. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga anatakiwa kuimprove, namna gani ambavyo wanaziendea hizi mechi. Kuna unyonge mwingi sana ambao wako nao. Ndio maana wamekuwa wakiishia hizi hatua za kawaida.
Yeah.
Kiasi kwamba kuna muda kwa msimu uliopita mimi nilikuwa naamini wana kesi sababu kufika hatua ya nusu finali kwa timu ambao walikuwa nayo. Lakini namna akaishia hatua makundi, kitu ambacho hata wao sana makoli wakitarajia. Kwa hata msimu huu kuna eneo la kuimprove huko nje wanavyoziendea hizi mechi, wapunguze unyonge.
Wapunguze unyonge. Kwa hiyo kwa mujibu wa Nsajigwa, Yanga na timu nzuri kuliko Simba, lakini Simba ana mipango ya namna ya kucheza mechi za kimataifa.